So kwa kwanza tuangalie kwamba mfumo wa sauti tunasema au vyombo vya muziki unavyoviona popote basically vimegawanyika maeneo makubwa matatu, maeneo makubwa matatu, ambayo eneo la kwanza tunasema ni input, sema kwa ni processing unit, na ingine nini? Output. Hizi ni eneo la kwanza ni input, processing unit, lakini then nini? Output. Sasa hii ni basics, ni muundo ambao ni very basic. Sasa nenda maeneo mengi, muundo wa msingi wa mfumo wa muziki unaotumika maeneo mengi sana, maeneo mengi sana. Iwe ni live au popote, utakuta wanatumia muundo wa namna hii. Huu hapa ambao nakuonyesha. Utakuta sehemu ya input bado inakuwa yale maeneo matatu, sehemu ya kwanza inakuwa ni input. Na input kwenye vyombo vya muziki kuna input za aina mbili. Aina ya kwanza ya input tunaita mic level input, lakini aina ya pili inaitwa line level inputs. Sasa kwenye microphone au mic level input ni sehemu ambapo tunaingiza zile sauti ambazo ni ndogo ndogo, kwa mfano kama dynamic microphone like Shure SM58 au zile mic za kwenye drum, basi zote zinaingia kwenye upande wa mic level kwa sababu visauti vyake ni vidogo, kwa hivyo vinahitaji viwe boosted zaidi. Lakini upande wa line level ni sehemu ambapo zinapokea sauti ambazo kidogo ni kubwa zaidi. Sasa kama sound engineer au mhandisi wa sauti usipofahamu hili jambo, unaweza kaja kachukua vile vifaa ambavyo vinatumia sauti ndogo ukaviweka kwenye upande wa line level, ukashangaa, hivi mbona sauti haitoki? Ukachukua muda mrefu sana kuweza kutatua tatizo kwa sababu umeweka kitu ambacho sio sahihi. Sasa kwenye upande wa line level tunaona kama magitaa haya yanaingia hapo, au keyboard au DVD player au laptop au simu yako, vyote vina sauti ambazo kidogo at least ni kubwa, zinaingia hapa kwenye upande wa line level ambayo imeconnectiwa kwenye DI box. Tutakuja kuona kwa baadaye DI box maana nini. Hizi ni sehemu za input. Sasa tuangalie sehemu ya processing unit. Processing unit ni sehemu ambapo sauti inachakatwa, tunasema ni sehemu ambapo inachakatwa, ambapo hapa tutaona kuna mixer ipo tayari, kuna hizi effects ambazo ni kama reverbs and delays, lakini pia kuna dynamics processor ambazo ni gate and compressor. Sasa usipate shida kwenye majina, tutakuja kuona huko mbele zaidi, lakini ni sehemu ambazo zipo hapa zinakuwa connected zina pamoja na hii mixer. Kwa hiyo vifaa vinapoingia kwenye mixer, mixer kazi yake kubwa inapokea vile vifaa kwanza, alafu inavichanganya. Neno mixing maana yake ni inachanganya. Inavichanganya vile vifaa, ikishavipokea inavichanganya, inavichakata, lakini pia inavielekeza wapi pa kwenda. Kama vitaenda kwenye effects unit au kwenye dynamics unit, basi itaenda kwenye unit, au kama zitaenda kwenye output, basi zinasema zinaenda kwenye output ipi. Kwa ajili ya main ziende kwa ajili ya speaker zile ambazo ni kubwa zimeweka kwenye hadhara, ambazo kitaalamu tunaziita FOH au front on house. Front on house speakers, basi itaelekeza huko pia. Hiyo ni kazi ya mixer. Au itaroute, itaelekeza kwamba iende kwenye monitor. Kama ni speaker kwa ajili ya monitor pia, monitor speaker ni zile speakers ambazo mhutubu au mzungumzaji anaweka pale mbele ili aweze kujisikia vizuri, kwa sababu zile speaker za main zinakuwa zimetazama upande mwingine, au waimbaji wanatumia monitor speakers, right? Kuna output nyingine ambayo pia msingi lazima uifahamu, kwa sababu sasa hivi teknolojia imebadilika. Kuna wengine wanataka kwenda live au kuna podcasting waipeleke moja kwa moja, basi uhakikishe kwamba na output pia nayo iwepo. Kwa hiyo mhandisi wa sauti anatakiwa awe very smart kujua namna hivi vitu vinavyofanya kazi ili sauti ziweze kuwa nzuri kwa ajili ya kwenda kufanya live streaming. Kwa sababu sasa live streaming unakuta video ni nzuri lakini sauti ni mbaya kwa sababu mhandisi wa sauti hakuweza kuwa kwenye eneo lake. Nimefanya baadhi pia event kubwa, matamasha makubwa, na matamasha yale yamekuwa yakihudhuriwa waandishi wa habari zingine mpaka 4, 5, 6, wenye blogs, wengine ni televisions, wengine ni wa radio, na hao watu wote wanahitaji provision waweze kupata sehemu ya kuchukua sauti. So the sound engineer, mhandisi wa sauti, anatakiwa uhakikishe kabisa kwamba una nafasi, unatoa namna lazima uweke output kwa ajili ya maeneo hayo, na hizo sauti uzibalance vizuri zote kusikika, kwa sababu kama sauti zisiposikika vizuri tunasema zinakuwa zikawa ziko chini sana, zinalingana na noise, tunasema atmospheric noise au ambience noise, kiasi kwamba zinapotumika hazisikiki vizuri, au zinakuwa sauti ziko juu sana kwenye kiwango ambacho kimepita kile kipimo ambacho tunatakiwa, tunasema the clipping mode, ambapo nakuta sauti inasikika lakini inakuwa clipped, mtu hawezi kuelewa. These are the things that sound engineer, mhandisi wa sauti, anatakiwa uweze kuvifahamu. Ukishafahamu hivi vitu vya msingi, utakuta kwamba utapata sauti nzuri na ya kushangaza na yenye ubora mkubwa zaidi. Ni kushauri kwamba kwa hapa mimi kwa leo nimefikia mwisho.
Lakini nimekupa tu msingi na nikupa overview ya huko mbele tunakoelekea. Na huko mbele nitaenda deep zaidi, nitaenda kwa undani zaidi, lakini nitafundisha kwa lugha nzuri kueleza concept ambazo ni za kifundi kwa lugha ambayo wewe unaweza kusikia, mtu yoyote hata kama hajasoma haya mambo ya electronics au mambo ya sound, as long ana passion ataweza kupokea kile ambacho unachoweza kufundisha. Takupa concept kujua fizikia iliyopo nyuma ya vyombo vya muziki. Usiache kuendelea kuungana nami na kufuatilia vipindi hivi kwa kutumia YouTube channel yetu ambayo ni Beem Media Limited, ile limited mwishoni weka LTD, ili kuweza kupata masomo mazuri kama haya.